Haya, mtazamaji wangu, sasa tukitoka kaunti ya Kilifi tuelekee katika kaunti ya Kisii ambako washukiwa kadhaa wa maandamano ya jana wamefikishwa mahakamani hii leo, na tunaungana na mwanahabari wetu Gabriel Kudaka akiwa Kisii atufahamishe iwapo wameruhusiwa kwenda nyumbani au watasalia rumande. Gabriel Kudaka, na kuona ni kama upo mjini pale Kisii, hebu tujuze mengi tu kuhusiana na hawa washukiwa walioshikwa.
Kuna hapa leo hii katika mji wa Kisii hali ni kama ni ya kawaida, kuna biashara zinaendelea, japo kwamba pia kuna sintofahamu mjini hapa. Kuna baadhi ya watu ambao wamefunga biashara zao kwa hofu kwamba huenda kukawa na vurumai, ili hali wengine wameamua tu kufungua biashara zao ili pia wajitafutie riziki kwa siku hii. Na asubuhi leo mapema kulikuwa na vurumai katika eneo la Bosongo, barabara kuu ya Kisii kuelekea Kilgoris, ambapo vijana walifunga barabara na kuchoma magurudumu ili kuzuia usafiri, na polisi walikuja wakaweza kudhibiti hali hiyo, na kwa sasa barabara hiyo inapitika. Japo pia kuna maafisa wengi sana wa polisi ambao wako hapa mjini wanashikilia doria kwa wingi sana ikilinganishwa na hapo jana. Na leo hii pia tulikuwa tunasubiri kesi kubwa sana inayohusu ama uamuzi wa kesi ambayo kijana wa miaka 3 aling'olewa macho kwa jina Junior Sagini, ila kesi hiyo haikuweza kufanyika na iliahirishwa hadi Jumatatu ijayo kutokana na hali hii ya sintofahamu. Na hapo jana pia mapema kuna baadhi ya vijana watano hivi ambao walifikishwa mahakamani Kisii na wakashtakiwa kwa kushiriki katika maandamano. Baadhi yao wakasomewa mashtaka na wakaachiliwa kwa pesa taslim shilingi 20,000 kila mmoja, ndiposa waweze kuachiliwa. Na baada ya kikao cha rasmi kule mahakamani, tuliweza kuzungumza na wakili wao kwa jina George Morara, ambaye alishtumu sana mashtaka yale akisema ni mazito sana ukilinganisha na makosa walioyafanya. Hebu tumsikize.
What happened today, the investigation, or rather the prosecution, changed the tactic. The tactic of charging these five accused persons with this obstruction of public road was tactical, because the earlier charges of the 27 and the 9 of the other subsequent demonstrations that were preferred upon citizens of this country, today they did this charge intentionally to frustrate any effort of trying to gain freedom for them. This is a major offense according to the Kenya Roads Act. It's a major offense that attracts 2 years or 100,000 fine or both. So it is something which was intentional to frustrate the administration of justice. The request is that let us not politicize the investigative arm and the prosecution arm in the nation of Kenya.
Na basi kuna baadhi ya wafanyabiashara hapa ambao wanasema kwamba wamekaa tu chonjo, japo wanafanya biashara lakini wamekaa chonjo, iwapo kutakuwa na vurumai waweze kufunga biashara zao. Kwa ufupi tu, mbona hali kwa hivyo?
Kwa majina mimi najulikana kama Jafet Ogamba. Kwa kusema ukweli tulikuwa na hali ya taharuki siku ya Jumatano, lakini jana na leo naona kuna utulivu kidogo, japokuwa biashara haijarudi, lakini hata hivyo tunashukuru, tunaomba kwamba hali ya usalama bado imeimarika na usalama utarudi na biashara yetu tutaendelea kuifanya kama kawaida.
Asante sana. Na basi kwa kumaliza tu ni kwamba hapo kesho Rais William Ruto anatarajiwa kuzuru eneo la Mugirango South, na mwenyeji wake atakuwa ni Mheshimiwa Osoro Silvanus. Na kwa sasa tumemwona hapa sokoni akitembea, akizungumza na watu, akijiandaa tu kwa kumkaribisha Rais William Ruto hapo kesho. Kwako.